Ni wakati mwingine na kukaribisha katika YouTube channel yangu hii ambayo inahusika na masuala ya lishe na magonjwa. Uko nami Emmanuel Mpaliye ambaye kitaaluma ni nutrition specialist. Nipo Morogoro katika hospitali ya St. Na kusihi usisahau kubonyeza kwenye button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe ili kusudi uwe unapata taarifa pindi ninapo upload video mpya ambazo zinahusiana na masuala ya lishe na magonjwa. Mada ya leo ni juu ya siri ya unene, siri ya vitambi, the obesity code. Hii ndio itakuwa mada kubwa sana ambayo tutaenda nayo. Itakuja katika vipengele tofauti tofauti kwa sababu ni pana kidogo, lakini nitaweza kupatia siri kwa nini hata ukila kidogo bado unaongezeka, ama kwa nini hata ukipungua bado unaongezeka, na kwa nini unaunguza kitambi hakiungui, yaani kwa nini unajaribu kupambana kuondoa kitambi, kwa nini hakiondoki, na kwa nini unaweza ukakiondoa pasipo kutumia nguvu yoyote. Kwa hiyo kama unapambana swala la weight, hii video ni kwa ajili yako. Lakini pia kama pia unapambana na ku maintain weight yako isiongezeke, hii video pia ni kwa ajili yako. Bila kupoteza muda, naomba tuanze kama ifuatavyo. Kitambi, hivi kitambi ni nini? Kitambi ni afya ama ni ugonjwa? Nikufahamishe, kitambi ni tatizo ambalo linatokea kipindi ambacho mwili umeshindwa kuratibu mafuta mwilini. Hiyo ndo maana halisi ya kitambi. Yaani unene kupindukia na vitambi unavyoviona ni hali ambazo huwa zinatokea, ni matatizo ambayo yanatokea kipindi ambacho mwili umeshindwa kuratibu mafuta mwilini. Na ufahamu kwamba mafuta ndani ya mwili haihifadhiki kama magunia kwenye store, ila mifumo yote ya mwili wa binadamu iko chini ya usimamizi wa homoni. Kwa hiyo anayekwambia kwamba unakula sana kufanya mazoezi ndio maana unanenepa, huyo mtu anakupotosha kwa 100%. Vitambi unavyoviona, nyama uzembe unayoyaona, si kwa sababu watu hawa wanakula sana wafanye mazoezi. Kuna watu ambao wanajaribu kujinyima kabisa, wanashinda bila kula, lakini bado swala la weight limekuwa changamoto. Kinachosababisha mtu kunenepa ni nini? Kinachosababisha mtu kunenepa ni mpanguko wa homoni, ni hormonal imbalance. Hii ndio inasababisha unene unaoona huo na sio kitu kingine. Na kupitia masuala ya homoni ndio unaweza ukajibu maswali mengi sana ambayo yote umekuwa ukijiuliza. Na homoni ambazo zinasababisha mtu kunenepa, zipo homoni kuu mbili ambazo namba moja ni homoni ya insulin na namba mbili ni homoni ya cortisol. Homoni ya insulin ni homoni ya design gani? Ni kufahamisha kwamba homoni ya insulin ni homoni ambayo inazalishwa na kongosho, na kazi yake ya kwanza kabisa ni kuratibu sukari mwilini. Inachukua sukari mpaka kwenye seli inaunguzwa, basi tukipima na kuambia kwamba una shida ya sukari. Lakini kazi ya pili ni kuratibu mafuta, na kazi ya tatu ni kuratibu protein, utengenezaji wa protein. Kuna kazi nyingine ambazo zinazo, lakini kazi kuu ambayo naziangazia leo ni hizi ambayo ni masuala ya kuratibu sukari na kuratibu mafuta na kuratibu masuala ya protein. Nitafoka sana kwenye masuala ya mafuta. Ni kwamba unapokuwa homoni hii ya insulin iko out of range, iko juu, ni kwamba huwa inaruhusu mafuta kurundikwa na sio kuunguza. Kwa maana kwamba inaambia zile tissue mafuta kwamba usiunguze mafuta kwa sababu tuna nishati nyingine huku ambayo ipo inatakiwa fanyaje itumike, kwa hiyo tuhifadhie kwanza. Hiyo ndo kazi ya insulin, inapeleka mafuta inarundika, alafu inaambia zile tissue ziunguze mafuta. Lakini unapozidi kurundika mafuta kwa sababu ya uwepo hii insulin ambayo inakusababisha wewe kurundika more fat, zile tissue za mafuta huwa inafika stage ambazo zinatema yale mafuta yanarudi kwenye damu. Kwa yale yanasafishwa kupeleka kwenye sehemu nyingine ambayo mara nyingi huwa yanaenda katika sehemu ambazo sio sahihi. Mara nyingi huwa yanaenda kama kwenye seli za misuli, muscle cell, ambazo zile zinatumia glucose kama nishati na sio mafuta. Kwa maana kwamba hata kuhifadhi kwenye zile seli hazihifadhi mafuta, zinahifadhi glucose katika mfumo wa glycogen. Sasa basi, kinachotokea ni kitu gani kama mafuta yakienda kuhifadhiwa sehemu ambayo sio sahihi? Ni kwamba huwa inaingiliana kati, yani huwa inaingilia mchakato mzima wa seli kuchukua sukari kutoka kwenye damu. Sasa inapokuwa imeingia yale mawasiliano, huwa inasababisha hali moja inaitwa ni insulin resistance, kwa maana kwamba seli inashindwa kurespond, kuitikia uwepo wa insulin. Kwa hiyo mwili wenyewe unadhani kwamba hauzalishi insulin na kutosha. Kwa hiyo inachofanyika nini? Inazalisha more insulin. Na inapozalisha more insulin, ile inazidi kuongeza kiwango cha insulin, maana yake ile insulin inazidi kurundika mafuta na hairuhusu mafuta kufanyaje? Kuunguzwa. Na mbaya zaidi, unapokula tena vyakula vyenye mafuta, maana yake ile mafuta pia yanapelekwa kwenye sehemu ambazo sio tena, yanaenda kuhifadhi katika sehemu ambayo sio, ambayo inazidi kuongeza ile resistance, inazidi kufificha ile mawasiliano kati ya seli na insulin, na seli na mwili unazidi kuzalisha tena insulin kwa kusema labda yamkini haizalishi ya kutosha. Kwa hiyo hii inabakia ni kama vile ka cycle fulani. Insulin inasababisha mafuta kurundikwa na mafuta yanazidi kuongezeka na inasababisha kuzalisha kwa insulin tena zaidi. Kwa hiyo hicho nitakiwa kifahamu jinsi ambavyo insulin inahusika. Kuna kama unakula hata kidogo lakini bado una gain weight.
Si kwa sababu unakula sana, ni kwa sababu ni hizi homoni ya insulin iko out of range, iko juu. Na mara nyingi watu ambao ni wanene sana wenye vitambi au ukapima hata ile insulin kwa kipindi hajala, ile fasting insulin level utakuta iko juu sana. Hiyo iko ndi mzizi wa kwanza. Homoni ya pili ambayo inapelekea masuala ya wewe kugain uzito ni homoni ya cortisol. Hii homoni ni homoni ya design gani? Ni homoni ambayo inazalishwa na tezi ya adrenaline. Na inapokuwa imezalishwa hii homoni, ni kwamba kazi yake ya kwanza kabisa ni ku counterbalance effect ya stress. Yaani ni kwamba unapokuwa na msongo wa mawazo, ili kusudi usababishe uharibifu mkubwa sana, hii homoni ndio inakuja ku minimize effect. Kwa hiyo inahusika na masuala ku balance effect ya masuala nini ya msongo wa mawazo. Hiyo ni kazi yake ya kwanza. Lakini kazi yake ya pili ni kwamba inakuja kubalance masuala ya pressure. Yaani kwa maana kwamba inakusaidia wewe pressure yako ikae kwenye normal range. Sasa je, inahusika vipi kwenye masuala ya uzito? Ni kwamba kinachokuja kufanyika tena, hii homoni hii ya cortisol huwa inachochea kuzalishwa kwa sukari mwilini. Yaani glucose inazalishwa kwa wingi, na kitendo cha glucose kuzalishwa ndani ya mwili tunaita kwamba ni gluconeogenesis. Kwa hii cortisol inachochea sana hii kitendo cha gluconeogenesis. Sasa unapozalisha glucose ndani ya mwili kwa wingi, lazima insulin itakuja kwa ajili ya kushusha nini ile sukari. Sasa inapokuwa inazidi, unapokuwa na msongo wa mawazo kwa muda mrefu sana na hii homoni ziko juu kwa muda mrefu sana, ni kwamba huwa unasababisha ile flow ya yani ile kuzalishwa kwa homoni ya insulin kwa wingi zaidi, pia kubalance masuala ya sukari, ambapo inatokea kwamba inakuja homoni ya insulin inakuja kuchochea masuala ya fat storage, ndio kwa mafuta. Sasa mtu anayekuja na kutuambia kwamba watu mnakula sana mfanye mazoezi au unakula sana carbohydrate, hii hai make sense. Hai make sense kwa sababu mchakato mzima wa mafuta uko chini ya hormones. Kwa maana ya kwamba kama hizo hormones haziko out of balance, huwezi ukazitoa mafuta nje ya capacity yako. Kwa hiyo hii homoni ya cortisol ndio jinsi ambavyo inahusika kwenye masuala ya mtu kugain weight, kwamba inakuja kuchochea kuzalishwa kwa glucose ambayo glucose inakuwa imezalishwa, homoni ya insulin inazalishwa na kwa out of range, na baadaye inasababisha masuala storage of fat, na fat inazidi be stored more, bado inazidi kuzalisha insulin zaidi, na insulin zaidi inazidi kusababisha na insulin zaidi inazidi kusababisha kurundikwa kwa mafuta. Sasa swali ambayo inabaki mtu anajiuliza, kwa nini mtu ambaye ni mnene anapata wakati mgumu sana kupungua uzito? Yaani kwa maana kwamba anaendelea kuwa na kitambi, yaani mtu mnene anazidi kugain weight tu, yeye hapungui. Na hata wakati mwingine akipungua anashangaa anarudi tena alikotoka. Na kwa nini kuna watu ambao wanataka kupungua, yaani wanataka kuongezeka lakini haongezeki? Ndugu yangu, haya maswali nitajibu kwenye video ambayo inakuja, ambayo inafuata baada ya hii. Hivyo nakusihi bonyeza kwenye button nyekundu hapo ili kusudi usikose taarifa pindi ninapokuletea video zangu hizi mpya ambazo zinahusika na ambazo zinakupatia mafundisho mbalimbali. Hivyo stay connected, kutakia wakati mwema, kwa heri.